Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wangu. Karibu sana katika somo la Biblia Inasema. Leo tunaingia katika sura ya 24 ya kitabu chetu cha Mwanzo. Katika sura hii ya 24 ya kitabu cha Mwanzo ni sura ndefu yenye mistari 67, kwa hiyo iko mingi. Lakini hata hivyo nitajaribu kwa ufupi kueleza kilichotokea katika sura hii. Mungu akubariki unaposikiliza kipindi hiki cha Biblia Inasema. Mstari wa kwanza katika sura hii unasema Ibrahimu akabarikiwa katika vitu vyote. Kwa nini Mungu alimbariki katika vitu vyote? Ni kwa sababu ya uaminifu wake. Mungu akaamua kumbariki katika vitu vyote alivyokuwa navyo. Sasa Biblia inasema lakini akawa mzee sana, mwenye umri mkubwa, ameshazeeka sana. Lakini alikuwa na watumishi mbalimbali pale nyumbani mwake, na kuna mzee mmoja alikuwa mtumishi mwaminifu ambaye ndiyo kiongozi wa watumishi wote aliokuwa nao. Huyu akamuita akamwambia, na kuomba tafadhali, kijana wangu ameshakuwa mtu mzima, sitaki aoe watu wa nchi hii. Naomba umpeleke nyumbani kwangu kule kwetu nilikotoka. Yeye alitoka Uru wa Wakaldayo. Kwa hiyo akasema nataka umpeleke kule akaoe kwenye familia yetu kule. Basi akamwapisha. Biblia nasema akamwapisha. Alipomwapisha akasema, je, nikienda yule msichana akakataa kuja, je, nimchukulie kijana wako binti za hawa Wafilisti hapa? Akasema a, hawezi kukataa kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu aliyeniita anakunituma nimtumikie atakuwa pamoja nawe, atampa mwanangu binti katika nyumba za familia yetu kule. Basi yule mtumishi akafungasha akaondoka kwenda kumtafutia kijana wa mkubwa wake au wa bwana wake msichana. Akaenda mpaka kule akafika. Akafika kwenye kisima mahali mifugo inaponywewa, inapokunywa maji. Basi akaenda akasema moyoni mwake, akasema, msichana yeyote atakayekuja kuteka maji na nikimwambia nipe maji ninywe, halafu yule msichana akakubali akanipa maji nikanywa, halafu akasema nitawatekea na ngamia zako, huyo ndio awe mke wa bwana wangu. Basi alipokuwa bado anasema vile, yuko pale kisimani, mara akatokea msichana anaitwa Rebeka, akaja akateka maji pale, akajitwika mtungi wake kurudi nyumbani. Mtumishi wa Ibrahimu akamuita na kuomba, nipe maji kidogo ninywe kwenye mtungi wako. Yule binti akatua mtungi akampa, akanywa, lakini akasema na ngamia wako nao nitawatekea maji. Yule mtumishi akasema, yawezekana ndio huyu. Basi yule mtumishi alipomaliza kunywa maji na kaambia amekunywa maji, akamuita, wewe ni binti wa nani? Akasema mimi ni binti wa Bethueli. Ehe. Kwa hiyo mimi nataka kuzawadia. Akamzawadia, akamvika vipete, akamvika vikuku, yani vibangili vya uchumba. Akamwambia nenda ukawaonyeshe nyumbani. Yule binti akaenda akawaonyesha, na tumekutana na mtu amenifanyia hivi na hivi. Wakamwambia yuko wapi? Akamwambia, akasema nimemwacha yuko kisimani. Akamwambia nenda ukamwite. Huyu binti alikuwa na kaka yake anaitwa Labani. Wakaambatana wakaenda wakawachukua, wakasema twendeni nyumbani, ngamia zenu zina kule kwetu majani yapo, mahali pa kulala wageni papo, twendeni. Basi wakaondoka wakaenda. Walipofika wakakaribishwa. Huo ni mstari wa 15 mpaka wa 33. Wakafika pale nyumbani. Walipofika nyumbani wakamkaribisha, akapokelewa kwa furaha. Basi saa ya chakula ilipofika akaitwa kwa chakula, lakini yeye akasema sitakula chakula mpaka niseme neno langu. Akasema nini unataka kusema? Ambia sili mpaka niseme neno langu. Akamwambia haya, sema. Akasema mimi ni mtumishi wa Ibrahimu na amenituma kuja kumtafutia kijana wake msichana huku kwenu, na nilipokuwa nikimwomba Mungu kwamba msichana yule ambaye atanipa maji nikanywa, na kuwatekea ngamia zangu wakanywa, huyo ndio awe mke wa kijana wa bwana wangu. Na ndicho kilichotokea nilipofika kwenye visima vyenu. Huyu binti yenu aliteka maji alikanywa, akawatekea na ngamia zangu wakanywa. Kwa hiyo huyu ndiye Bwana aliyemchagua kuwa mke wa kijana wa bwana wangu. Basi aliposema hivyo, wazazi wake wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, sisi hatuna lugha yoyote, mwiteni yeye mwenyewe. Neno hili limetoka kwa Bwana, sisi hatuna cha kuongeza, mwiteni yeye mwenyewe ajisemee. Rebeka akaitwa, akaulizwa, je, Rebeka utakwenda na mtu huyu? Rebeka akajibu, nitakwenda. Wakapiga na vigeregere wa mama, akasema nitakwenda. Basi huo ni mstari wa 57 na wa 58. Akasema nitakwenda, wakafurahi. Ndipo huyu bwana akatoa zawadi, akampa zawadi, akampa na mama yake, akampa na kaka yake, akatoa vitu vingi tu alikuwa amebeba, akawazawadia pale nyumbani. Wakala, wakafurahi, wakalala. Kulipokucha asubuhi, huyu mtumishi akasema, sasa kumekucha baba, naomba mniruhusu nirudi kwa bwana wangu. Wakamwambia, kaa kwetu siku 10 ndipo tukuruhusu. Akasema, hapana, kwa kuwa Bwana amelifanikisha jambo hilo, msinikawilishe tena. Basi ndipo wakamfungashia Rebeka, wakampa na yaya wawili, yani wa siku hizi mnaita wafanyakazi wa nyumbani wawili au mahouse girl kwa lugha nyingine. Akapewa mahouse girl wawili, lakini maneno waliyosema wakamwambia Rebeka, wewe ukawe mama wa mataifa mengi. Wakambarikia sana, wakamwambia mlango wa adui ukautawale na mlango wa adui zako, yaani hakuna maadui watakao kushinda. Kwa hiyo wakambariki, wakamruhusu akaenda zake. Basi yule bwana akaondoka akaenda kwa bwana wake, akamkuta Isaka, akamkabidhi mke wake. Baba yake naye akamuona akafurahi. Biblia inasema Isaka akafarijika baada ya kifo cha mama yake kumpata Rebeka, akawa faraja yake huyu Rebeka. Mpaka hapo tumefika mwisho wa somo letu, lakini fundisho katika somo hili ni hili. Jambo la kwanza, kubarikiwa katika vitu vyote. Ibrahimu alibarikiwa katika vitu vyote. Sisi nasi imetupasa kupokea baraka kwa Mungu katika vitu vyetu vyote tunavyofanya. Usifanye kitu ambacho hutapata baraka ndani yake. Jitahidi kufanya kitu ambacho Mungu atakubariki. Jambo la pili, unapooa au unapoolewa, jitahidi sana uolewe na mtu ambaye ametoka kwa Mungu kweli. Kwa ninyi wasichana, kwa ninyi vijana, kama unataka kuoa au kuolewa, muombe Mungu akupe aliye wako kweli kweli, anayetoka kwako na sio vinginevyo. Unaona hapa huyu kijana anapata mkewe kabisa ambaye Mungu alimkusudia. Kwa hiyo na wewe kabla ya kuoa au kuolewa, muombe Bwana akupe aliye wako kweli kweli. Vinginevyo akikupa asiye saizi yako, utajutia maisha ya ndoa. Utayaona maisha ya ndoa ni kama jehanamu fulani. Lakini ukimpata aliye wa kwako, utafurahia kabisa maisha ya ndoa. Jambo la mwisho, kwa wazazi, mtoto wako anapooa au anapoolewa, mbariki, mtakie mema ili akaishi maisha ya baraka. Kama tunavyoona katika mstari wa 60 hapa, wakambariki Rebeka, wakamwambia nenda ukawe mama wa watu wengi, nenda ukawatawale maadui zako. Hii ni baraka ya ajabu. Na kweli baadaye huyu mama akawa mama wa mataifa mengi, na katika yeye ndiyo taifa la Israeli lilitoka. Tutaona huko mbele, lakini kupitia huyu mama alivyobarikiwa, taifa la Israeli lilitoka kwake. Mungu wangu akubariki, uwe na wakati mwema. Nimefika mwisho wa somo hili.
Namba zangu za simu utazikuta kwenye ukurasa wetu wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii, na uwe na wakati mwema. Karibu tena katika somo lijalo. Amen.